Yesu Kristo. Mpenzi msikilizaji wa Redio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, na washirika wetu Redio Mbiu sauti ya Faraja Kagera. Karibu katika dakika hizi chache za kipindi cha Mtakatifu wa Leo. Leo tarehe 17 ya mwezi wa 10, kanisa linamkumbuka na kumheshimu Mtakatifu Inyasi wa Antiokia, askofu na mfia dini. Ili kuweza kufahamu mengi zaidi kuhusu maisha ya mtakatifu huyu, tusikilize historia yake kwa ufupi.
Watakatifu ambao kwa taabu walisafiri kuieneza Injili ya neema yake Mungu.
Inyasi huyu alikuwa mwanafunzi wa Mtakatifu Yohane Mwinjili. Katika uzee wake akiwa askofu Antiokia, Syria, aliitwa aje mbele ya mkuu wa mkoa, naye akamwamuru kulikana hadharani jina la Bwana wetu. Askofu Inyasi akakataa kabisa. Hapo basi, licha ya uzee wake, akahukumiwa auawe. Akapelekwa Roma, Italia, ili atupwe mbele ya wanyama wakali katika viwanja vya michezo wakati wa michezo. Katika safari yake kwa meli alilindwa na kundi la askari ambao mwenendo wao ulikuwa mbaya kadiri walivyotendewa vizuri zaidi. Ndivyo alivyoandika juu yao mzee Askofu Inyasi. Katika safari hii ya kwenda Roma, aliandika barua 7 kwa makanisa, yaani majimbo mbalimbali, nazo ni za thamani sana kwa kuwa katika barua hizo anaeleza juu ya imani ya Wakristo wa karne ya kwanza, mwenendo wa Kikristo na muundo wa kanisa la wakati ule, yaani miaka kama 70 hivi baada ya Bwana wetu kupaa mbinguni. Askofu Inyasi anasisitiza wasomaji wake walinde umoja kati yao na kukutana kati yao, ili chini ya usimamizi wa askofu wao waadhimishe Ekaristi. Katika barua aliyowaandikia Wakristo wa Roma ili watangulie kuipata kabla ya yeye mwenyewe kufika, anawasihi wasijitahidi kumwombea uhuru. Barua hiyo inamdhihirisha Askofu Inyasi kuwa mtu aliyempenda sana Yesu Kristo, hata asitake kutolewa ile nafasi ya kumfia. Mniruhusu kuyaiga mateso ya Mungu wangu, ndivyo alivyoandika. Wakafika mjini Roma pamoja na wapagani waliotamani sana kushuhudia kuuawa kwa watu wawili wakati wa michezo. Askofu Inyasi akatupwa mbele ya simba na kuliwa nao. Ilikuwa mwaka 107. Baadaye mifupa iliyobaki ikapelekwa Antiokia, ambako toka karne ya 4 amekuwa akiheshimiwa kama mtakatifu.